Ndio. Wazima wazima.
Kwani hii barabara tunatakiwa tufunge hawa watu. Sasa tulikuwa tunawaachia at least wapite pembeni, wanakuwa humu katikati ya barabara. Sasa mimi ushauri wangu kama inawezekana, kwa sababu barabara za kutengenezwa zipo nyingi, hii tuiform kawaida, tuigonge, tuhamishie kule nani kwenye ile barabara ya kutokea hiyo kushuka.
Hapa tusiweke lami.
Yaani tuiform tu kawaida vizuri, waigonge, tuhamishie hii barabara ukitoka FM kama una hii ya kushuka inapita Bangkok kule mwisho.
Twende tukasimame pale kwenye kilima. Jamani, hamjambo, njoni njoni. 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 Jamani, Kasulu oye! Maendeleo oye! Lami oye! Tunataka lami, hatutaki? Tunataka lami, hatutaki? Sasa tutafanyaje? Lami inaleta shida kweli, maana greda linasumbua vitu, tufanyeje ili tupate lami na biashara iendelee, au sio? Tunafanyaje sasa? Maana lazima greda lipite. Na nyie ndio mlinipa kura nyingi mabosi wangu. Nikasema mimi nije niwasikilize, maana niliwaahidi nitaweka lami. Na ndio tunatekeleza ilani. Sasa mniambie.
Sisi lami mheshimiwa tunahitaji sana, lakini kwa utaratibu. Kwa mfano tunaona hapa wamezuia magari hayawezi kupita, tunajua ni sahihi, asifanyeje asipite, lakini kwa mguu angalau tufanyeje tupite, lakini tunapita kwa utaratibu gani? Kwa mfano hapa anakusimama mtu akibendera na mwingine anasema kule mwisho kwamba mtu akifika hapa kwa mguu aonyeshwe kwamba pita hapa pembeni uende. Sasa mtu alikuwa akipita hapa pembeni anataka kupigwa makofi, ndio changamoto, anasema nitakutandika makofi wewe. Hiyo ndio ilikuwa shida mheshimiwa waziri. Kwa hiyo tunaomba kwamba kama kuna uwezekano bora vibendera tu taratibu wepo vizuri, kwamba wakibendera simama hapa, wa mguu akifika anasema pita pembeni, naenda na lami naendelea. Lakini sasa kusema kwamba mtu hata sikanyaga hata kidogo hapa, na sisi tuna biashara hapo, maana yake tunakufa njaa mheshimiwa.
Mnakubaliana na hayo anayoyasema? Kwamba kwa sasa hivi magari hapa hayawezi yakapita kwa sababu panatengenezwa. Kwa hiyo kwa sala kwamba hakuna gari kupita, wote mnakubaliana? Ndio. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia tu utaratibu ni namna gani watu kutembea kwa miguu. Ndio kinachotakiwa. Injinia,
Barabara hii tunaijenga kwa kiwango cha lami nyepesi. Kwa mwaka huu wa fedha tuna kama vipande vitatu vya barabara tunavitengeneza. Tunapokuwa tunafanya kazi hizi, sisi tunataka eneo liwe jeupe. Mkandarasi ameniambia asubuhi kwamba anaendelea na kazi hapa. Mimi nikaja hapa mwenyewe. Nimefika, hii barabara yote imejaa watu. Yote katikati, wanaona grader linafanya kazi, watu wako katikati ya barabara. Mimi nikaanza kurudisha watu, nikikuta mtu anatokea huku namrudisha arudi alikotoka, ili sisi tuendelee na kazi. Nimefanya hilo zoezi kutokea hapa mpaka ile barabara ya NMB. Nimerudi nageuka na kuja kurudisha watu huku. Majibu ninayokutana nayo kwa wenzangu wa Kasulu, Mheshimiwa Waziri, anatukatisha tamaa sisi watendaji. Mmoja pale ananiambia toa na hilo lori. Lori hili la kazi ya barabara. Mimi natoa watu naniambia nitoe na lori. Yaani sio uungwana. Mimi ninavyoona sio uungwana. Mimi nina ushauri. Kwa sababu hatua za lami, kwa hatua hii unaweza ukasema watu wapite. Hii tulionayo. Kuna hatua inafika tunachanganya hii layer na cement. Kuna hatua inafika tunaleta kokoto tupu. Kuna hatua inafika tunamwaga lami ya maji. Kipindi hicho chote watu hawataki kupita barabarani. Kama watoto wakipita barabarani, ile una cross kutoka barabara mpaka barabara, tunakwambia vuka hapa. Na tunaweka facilities za wewe kukuwezesha kuvuka, lakini sio kutembea barabarani.
Huyu bwana kwanza anavyotekeleza kazi zake, hata hivyo ni busara tu za watu. Mwingine kidogo wapigane hapa, kila anayemzuia anasema anataka kumpiga kibao, maana nakupeleka ndani. Sasa sisi tunachoshangaa kwamba mikoa yote wanatengeneza barabara ya lami, wote tunakwenda Dar, tunakwenda Kigoma, wanapotengeneza huku pembeni watu wanapita. Na hata hivyo toka ameanza kukwangua tumekuwa tukipita, hakuna ajali, hakuna tatizo. Sema huyu alivyofika tu leo, wote tukasema hey, amefika huyu bara. Kwanza hata hivyo ingekuwa wananchi ndio tunapanga, huyu tungemkataa mapema. Barabara zenyewe anazotengeneza ni barabara basi, kaangalie pale mashimo hata mwaka haujaisha. Mheshimiwa Waziri, kaangalie barabara anazotengeneza huyu. Lakini leo hii
tusikilizane, naomba tusikilizane.
anatuambia sisi barabara, anapotuambia kwamba barabara hii ifungwe yote kwa muda labda mkandarasi atengeneze miezi 6.
Naomba tuwe na nidhamu kidogo. Akiongelea tusikilize.
Kwa mfano pale ile barabara nafikiri wametengeneza kama miezi 10 au mwaka karibia. Sasa hii tena wafunge watengeneze mwaka. Hii ni masika. Unaweza kusema wiki 2 lakini mvua ikakazana mpaka mwezi wa 5. Yaani biashara zote tufunge. Je, atatupeleka TRA tukafunge kwanza na sisi kwamba tusidaiwe, au kwa afisa biashara tufunge, kwa mkurugenzi tufunge?
Tatizo la huyu sijui ana tatizo gani? Yaani watu wote tumeshangaa.
Naomba usimshambulie mtu, tuongee hoja.
Tumeshangaa kwa sababu hawa wakandarasi toka wameanza, kuna mchina huyu ametengeneza hapa, wote tulikuwepo.
Naomba tuongee hoja, tunafanyaje kuhusu lami?
Alikuwa anaweka kwa mfano hapa aliweka magari, hata gari lake lilikuwa linapita hapa. Pale benki aliweka, tukawa tunapita vizuri, pembeni tunapita wala bila shida, na amemaliza. Sasa tunashangaa kwanza huyu sasa yes, shida ni nini? Sisi ni kudharau watu wa Kigoma.
Unafanya kwa muda gani mbele yao wanakusikia?
Kwa spidi tunaendelea nayo sio mbaya sana, inategemea na hali ya hewa ilivyo. Kama hali ya hewa itabaki kama hizi siku tatu nne za nyuma, ndani ya mwezi mmoja unaweza ukakamilishia kama kipande hichi, unaweza ukakamilisha ndani ya mwezi mmoja. Gharama zinazokuja sasa ni ile unawasumbua watu, ni kwamba leo wanakuja kufanya kazi kipande hichi, wanasubiria wiki ijayo ndio waje kufanya labda kipande kingine. Lakini kwa kipande hichi mwezi mmoja miwili, kama hali ya hewa ikiwa nzuri, unamaliza.
Kwanza labda niwaombe ndugu zangu, mimi ni mama yenu. Mama yenu anakuwa analea watoto wote tu na watoto wanakuwa hawafanani. Lakini mimi watoto wangu wote napenda tuheshimiane. Kwa hiyo hata na nyie ningewaomba tuwaheshimu watendaji. Inawezekana na mapungufu yao, lakini tuheshimiane, na hata kama kuna namna ambavyo wanakosea, nyie mnaweza hata mkanitafuta hata ofisini na simu yangu naiacha tu iko wazi, mtaniambia. Lakini tuwatie moyo kwa sababu wametoka huko walikotoka, wanakuja kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Wala hii lami pengine yeye kesho atahamishwa wala hata hataitumia, lakini na mimi nitambana huyu asimamie, hakikishe lami kwa ajili ya wananchi wa Kasulu inawekwa. Kwa hiyo kwanza ningeliomba hata lugha mnazozitumia kwa watendaji wa halmashauri ziwe lugha za staha. Na wenyewe ni binadamu, sio malaika, wana mapungufu, lakini jinsi ya kueleza mapungufu ya mtu uyaeleze katika lugha ya staha. Naomba hilo sana ndugu zangu, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukasema tunakosa maendeleo, wakati mwingine tunaweza tukajichelewesha, kwa sababu na yeye anaweza akaamua akaacha, akasema si watu wamekuja, akawapiga na picha akarusha kwa mabosi wake, anasema anashindwa kujenga lami kwa sababu kuna watu wamekaa kwenye barabara. Basi muda ukaisha, hela zikawa hazikutumika. Kwa mimi naomba sana ndugu zangu, najua kuna vitu vingine inawezekana labda vinawakera, lakini ndio maana mlinichagua mimi mama yenu, mwe mnanifikishia, lakini msifanye mashindano, tutakuwa ndio maana saa nyingine tunabaki nyuma. Sasa tumemsikia mkandarasi, tumemsikia mtendaji, kwa sababu barabara hii mnataka ijengwe. Sasa lazima tukubaliane kabisa, hata unapojenga nyumba yako unaifanyia ukarabati, yani kuna siku utahangaika, badala ya kulala chumbani utaenda kulala jikoni, kwa sababu umebomoa siku hiyo, labda pale inavuja, unaweka jipya. Kwa hiyo lazima kutakuwa na usumbufu. Kwa hiyo lazima wananchi yani muelewe hilo kwamba ni kipindi ambacho lazima kutakuwa na usumbufu, yani hiyo haliepukiki.